Okay, asante sana kabisa. Siku ya leo tunafurahi sana kwa mkutano kubwa ambayo iliyopitikana hapa Uvira ya collation kwa kanisa ya FOURSQUARE. Tulikole wanafunzi mali hapa na wanafunzi ambao tulikole kabisa walikuwa ni wanafunzi 20. Kwanza mimi naitwa kwa jina la Olivier Josue, nimeishi Kampala, nimekuwa secrétaire académique wa masomo yetu ya Bible Training for God's Servants BTGC, na pamoja na ile nimetumika Mweste d'Afrique yote nzima. Hivi niko hapa Uvira kwa ajili ya collation. Tumemaliza masomo kwa kanisa ya FOURSQUARE na mkutano kabisa ilipita vizuri sana kabisa. Katika mkutano huu wa collation leo siku ya posho ambao umefanyika, tulianza tangu asubuhi ya 8h30, 9h juste kabisa tukaanza mkutano huu. Tulikuwa na chorale ilituburudisha kabisa vizuri zaidi sana, na baada ya chorale kutuburudisha ndipo sasa pale tulianza kazi ya kufanya défense, na wanafunzi walifanya défense moja kumoja, alipita kabisa, na wanafunzi kabisa walionyesha kazi ambao walifanya kazi nzuri, kwa sababu kila mwanafunzi alienda fanya recherche ya kitabu moja kati ya ile épître za Paulo, na tunaona wanafunzi namna gani kila mwanafunzi iko nafanya défense ma recherche ambayo alifanya, na baada ya défense kila mwanafunzi aliulizwa maswali kuhusu kitabu ambayo aliyoiandika. Kwa kweli ilikuwa vizuri na wanafunzi walifaulu zaidi sana. Kisha baada ya hapo njo sasa tuliingia kwa collation. Kwa kweli ilikuwa ni baraka kubwa sana kabisa. Wanafunzi walijitahidi kwa sababu miongoni ya wanafunzi 20 kuna tano ambao ilidistingue ilipata alama ya zaidi ya 90%. Kwa kweli tunawafelicite sana kabisa, na wengine pia walijitahidi kabisa kwa sababu tunaona walipata alama mingi sana na ilikuwa baraka kubwa sana. Wanafunzi kwa kweli walishangilia, walifurahi zaidi sana, na ilikuwa baraka kwa sababu wamemaliza masomo hii. Masomo hii ambayo wamemaliza imechukua karibu miaka 2.5, miaka 3 tangu walipoanza soma, kwa sababu walipoanza soma walianza ku degree ya diplôme, na katika degree ya diplôme walianza wanafunzi 45, lakini sasa wengine walichoka njiani na hivi wamemaliza licence wakiwa wanafunzi 20. Tunaona wamama walijitahidi, wababa walijitahidi, tunaona pia wachungaji wa makanisa, wa évangéliste, wa shemasi. Ilikuwa ni baraka kubwa zaidi sana kabisa. Wanafunzi hawa wamemaliza cours 35, kwa sababu kwa level ya kwanza walisoma leadership, homilétique na bibliologie. Level ya pili ku diplôme balisoma cours ya évangélisation, balisoma cours ya histoire de l'église na balisoma cours ya éthique chrétienne. Level ya tatu ku diplôme njo sasa pale balisoma cours ya théologie systématique ambayo tunaita christologie, pneumatologie, hamartiologie, anthropologie, balisoma angelologie, satanologie, soteriologie, eschatologie na anthropologie. Siku zilipita tuliwapa cheti za diplôme na hivi waliendelea kwa bachelor ambayo tunaita licence, balisoma level ine. Level ya kwanza walisoma missiologie, administration, christianisme na dialogue pastoral. Level ya pili vile vile bakasoma culte, liturgie, histoire d'Israël, gestion de l'église na psychopathologie. Level ya tatu balisoma herméneutique, Ancien Testament, Nouveau Testament na déontologie. Na level ya ine balisoma plantation, religion, géographie ya Biblia na discipline. Kwa kweli ilikuwa baraka sana. Vile vile nilikuwa na mtumishi wa Mungu Akasia. Akasia njo iko hapa pembeni yangu kabisa, kwa sababu ni yeye njo aliongoza ibada.
Aliongoza ibada kwa siku ya leo. Acha nimuulize nini njo na aliona juu ya hii programme ya siku ya leo. Sijue Papa Kasia, nini njo uliona kwa ajili ya hii programme?
Ya kwanza tunamshukuru Mungu kuona tumeanza na tunafika mpaka kumwisho, na programme hii kwa kweli imepitikana vizuri kwa neema ya Mungu. Mungu ametusaidia kwa kuwa tumeanza na tumemaliza kwa amani na salama, na wanafunzi wote wamefurahia programme hii. Ndio maana mimi kwa ujumla, kwa konstangu kidogo ambayo nimefanya, nimeona ni programme nzuri sana ambayo inasaidia watu wengi sana, na wanafunzi ambao nao tulikuwa nao wao pia walifurahi kuwa pamoja nasi. Tunashukuru sana.
Okay, asante sana. Siku ya leo ilikuwa furaha kubwa, tulishiriki na watu wa kutoka makanisa mbalimbali hapa Uvira. Tulikuwa na viongozi meme wa nchi wa serikali walikuwa mali hapa, tulikuwa na wachungaji mbalimbali walifika mali hapa, tulikuwa na wakaaji. Kwa kweli ilikuwa ni baraka kubwa sana kabisa, na tunasema asante sana kabisa kwa kutupokea mali hapa Uvira na kwa kanisa hii vile vile. Tunashukuru sana mchungaji, tunashukuru sana meme directeur wa masomo, kwa kweli alifanya hatua zaidi sana kabisa. Basi kwa yote tunasema Mungu apewe sifa. Amina.
Asante sana.